Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo the legend himself.
Nakuwa unashindwa kwa nini Rapcha na bonga ni kama hajakula, ni juu tunarekodi show after Arsenali basically kuchapwa na Southampton. Sema walidraw, walichapwa, juu waliangusha league. Na hiyo ndio inafanya jo tubonge juu ya mental health yetu. So you guy, kabla ubonge juu ya mental health yako, hata mimi niambie raya, unachiki kitu jo. Hii ni ya kufight mosquitoes, eh? Na kuna vile ukipeleka on hivi alafu ifinye, kuna ka light kanawaka. Alafu sasa kakipita jo unachapa mosquito, inapitia hapo inachapwa shoka ijuane. You guy, after Arsenali idraw, ile hasira nilikuwa nayo you guy, nilitandika mosquito kwa hii hao.
Uli transfer shock.
Yeah. Mpaka leo nimecheka juu Ian amekuja hii area anauliza, buda jo mosquito haziko jo. Sikuwa nacheka nazo. Yeah. You guy nimeenda, alafu unajua watu kaa sisi waliosikizaga rap, you know that's your only opportunity kuwa gangster you guy. Yeah.
Na ikuanga ni blaka blaka.
Yeah. Okay, kuna tembea pale kule, mpaka natoa zile za, what you motherfuckers want?
Kulilisha, eh? From a nigga.
Yeah. Gani nimepelekana na mosquito mbaya jo. Yeah, so Arsenal hapo ndio imenifikisha. Nani team najua ni hata sijui niseme nini jo. So hiyo siwezi wadanganya, mental health yangu jo haijakuwa mzuri jo. Ushaikuwa gani mtu yangu alikuwa anafaa kuishia like scouting, trip ya scouting. Nachikia mjamuona leo.
Yeah.
Na mimi nilikuwa nafaa kumpeleka like chuo asubuhi kabisa saa 1.
Yeah.
You guy jo niliamka asubuhi hivi jo, wife akaniambia rudi tu kulala jo, wewe hakuna place unaenda. Cause ile stress imenitandika jo juu ya Arsenali jo. Yaani ifuta jo. Alafu kitu worse ni hatukuwa tumefanya live, tulipush live from Friday to Saturday. Cause nilikuwa najua sijui ushaikuwa tu nile una feel like something wrong is going to happen. Na sikuwa nataka tukitandikwa tukido show. Kwa sasa ningekuwa emotional. Ajua alafu maybe raya fulani ilete ende tukajitome bwana. So sikuwa nataka hizo. So hiyo hapo ndio Arsenal imenifikisha mental health. Na saizi natembea na hii jo. Niko hata naweza kuuliza mtu like, are you a mosquito? Are you a mosquito? Because you guys vitu vyaga serious.
Eh.
Ushai notice ukisahau ikiwa on alafu kuja uiguze hapa, you guys utasikia kama inakutandika. Haitakagi kujua jo. So hata ikiwa off haikuwagi 100% safe. Siwezi ambia msee achie kamtoi kanini. Hata zile raya kawa ifu wako iko na life insurance unaweza kuwa uko tu nayo unamguzisha kidogo kule. Uone kunaendaje. So you guy, mental health yako iko aje jo?
Ah, mi tu nikaa wewe you guy. Jana jo, he. Tulikuwa tunaona game kidogo kidogo tukaona two you guy.
Yeah.
Naona jamii bado niko wale raya za kuonea game kwa den. Mahali mko watu wengi ndio hizo emotion yani mko mnazikari. Ukiona raya haina hasira wewe ni fan wa Arsenal kweli? Ama nyinyi wale mnakuja kuchekelea watu hapa.
Ushaanza hasira na
Nilikuwa naonea game kwa raya fulani kwa baa yake. Na unajua game kama hizo ndio zinakuwaga na a lot of violence on the house. So raya zilikuwa zinapiga ukuta ngumi.
Ukuta mabati.
Raya si ukuta ya mabati ni ambao.
Yeah, oh.
But iko na vitu kama speakers ziko huko and then counter pia iko huko. So raya ilikuwa inashindwa ni aje juu hii game ya Arsenal.
By the time inatoka inabidi repairs.
Inabidi repairs. And then sasa raya kutoka, unajua Arsenal ilienda 3-3. So vile tu umesema ilikuwa na feel ni kaa tumechapwa.
Ina feel hivyo jo.
Ilikuwa na feel yani ni uchungu ni kaa ingawaje tu kuchapwa but ilikuwa na feel ni kaa tumechapwa.
Alafu unajua shida ni nini you guy? Tayari jo tuko, yani tusha Wednesday pia tunapokea je.
Hayu guy hatupokei. Sijui ni kwa nini.
Wednesday tunapokea kichapo kutoka kwa kijana aitwaye Erling Haaland.
Sijui ni kwa nini. Yeah.
You guy Haaland.
Year of little faith.
You guy.
Chenye
Faith gani?
Put your faith in the Most High.
advice yenu
Yeah, you guy.
Nini hiyo right?
Yeah.
before nikuwe motivational speaker. Unajua nika hii season imetoka from last season ingeweza kuenjoy cause hakuna mahali mlikuwa mnaenda.
Yeah, yeah.
Siku hizi hata kubonga about Arsenali.
Yeah.
So hata mmenigeuza Arsenal ikichapo lazima nikam niwabembeleze, ni make a few jokes ndio at least show ikue, at least ikue.
Yeah.
So hii game ya weno mjiambie, yani mchague tu. Kuna raya iliniuliza before tucheze na Real Madrid second leg, nichague ni mbili ama ni tatu?
Yeah. Yeah.
Kamwambia mbili. Life becomes easier.
You guy, we jiulize, West Ham walitufunga bao 2. Nini wakatufunga bao 3 hao wengine, si ndio? So you can expect at least bao 4. You guy, mimi najua kabla mimi naambiaga watu.
Si unajua nasema hivyo, we unasema hivyo uko poa, lakini raya ina believe,
Mi niko na imani mbaya.
You guy,
ina imani.
Unajua Man City, you guy, Man City si ati ni club ya kuogopa.
tunachapwa ka 4-0 roho safi.
Si club ya kuogopa. Vijana wako sawa. Wamepigana na matimu, eh?
Man City team ilichapa Bayern 3-0, si timu ya kuogopa.
You guy, hata Bayern tunachapa you guy. Cheza chini jo.
Okay,
Bado mnaweza chapa.
This is the Arsenal of Arteta, you guy.
zizi tumesahau hiyo ikuwagi sports show. So tutoke hapo you guy kabla mlilete stress aziko jo. So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zime happen. Lakini hata before tubonge juu ya hizi vitu, wacha tuambie raya jo, kwa zile wiki mbili zilizopita tumekuwa tukiishi kwa nguvu za macho.
Siku hazisogei.
Siku hazisogei. Tunatafuta sponsor ndio maisha iache kututendea Kihibrania. Kwa saizi Arsenal Kihibrania, maisha Kihibrania. Najua a human should not have this much sex. Especially when you're on the receiving end. So hiyo imekuwa kiapa nje. Hatujakuwa na sponsor for a minute and inamaanisha maisha yetu imekuwa na ngono mingi sana na sile ngono tunafurahia. Lakini sasa wacha tuongee juu ya ngono, kuna mtu alifurahia. Na hii basically tunaongea juu ya Rapcha. So Rapcha, watu wakisema tumebonga juu ya ngono mob, bwene tunaenda kublame. Because mimi na Ira inaitwa Ian na Zack tulikaa chini na tukadiscuss the Omanga sex saga. So wacha tukuulize jo, where did you first hear about this?
Niliona picha moja, kona haga moja na kaa smart, nikaona wacha ni zoom hii haga. Nika zoom, nikaona inakaa smart. So Omanga hafai kuwa na tension.
Yeah, so
Hautakosa bwana, uko sawa mama.
tayari ana bwana you guy ni nini?
Unajua akiachwa. Juu kuna rene za amua. Hiyo sex tape ni ya ngapi? Unajua? Juu unajua bwana ndiye anajuanga hizi story. So labda bwana anamezea, so just in case kakinuka ako sawa, ameiva. Hafai kuwa.
Oh, so nasema uchungu wa bibi aujuae ni bwana.
Uchungu wa bibi ni bwana, you guy ujuae. Uchungu wa bibi ujuae ni bwana, sababu hizi vitu zo waga zina happen.
Lakini hii raia inasema ilianza na nini? Because me I don't know what I saw. I think nilianza na the video itself. That's the first thing niliwatch. Video ilikuwa around 48 to 50 seconds. So jo naangalia niko like, usinakaa ni ule. But mi waga ni mtu wa kupatia watu the benefit of doubt. So when I saw that, sikuwa nafikiria ni yeye. Hata nilisema kwa the previous show.
Yeah.
Till ira inaitwa Sonko itokee. After Sonko atokee, Karen Nyamu akatokea. After Karen Nyamu, Sonko akakuja kusafisha rada mpaka akafanya jo tukaingia porn site jo. Alikama akasema tizi ule si yeye. Hii ni video ametoa brazilianbigbutts.com. You guys jo nishaenda jo brazilianbigbutts.com. Nishaingia pale jo. Nikaona ngono inatendeka pale, nikashindwa hawa watu wanaamini kuwa Yesu ni Bwana kweli. Ile kitu kinaendelea hapa ni kitu cha kishetani. You guys, nikaona ni kitu cha kishetani, lakini I had to watch the whole thing.
Lakini huo upelelezi ulikuchukua muda upi?
Ulinichukua, okay, niliwatch the whole video.
Okay.
Haikuwa refu sana.
Yeah.
Then ilikuwa less than a minute ama just a minute. Then afterwards nika go back. So jo sasa Sonko anatry kusema hii si the real thing. Nikaona Millicent, ule mwingine Milly Odhiambo ashaenda pale like funga hawa watu wapatiwe kifungo cha maisha. Sasa nikashindwa tangu lini porn video ikashareiwa, Kenyan Parliament ikaamua watu waanze kupatiana life sentence. So that one ilikuwa my final confirmation kuwa ni yeye. Yeah, alafu yeye mwenyewe umecheki jo amekuwa akitokea kwa Twitter ni motivational speaker mbaya.
Ametokea hapo mara kadhaa, nimeona amesema stories za maserpents. Na unajua ukibonga juu ya serpents, Na watu wanabonga story ya ngono, watu wanasema hii ni coded language ya unatuambia aje mambo ya nyoka.
Yeah. Mm.
Na hiyo ndio imekuingiza kwa shida.
Nyoka iliingia pangoni ukajipata hapa.
Si ya kuwa tu hivyo mahali pengine mahali hakuna serpent.
Juu amekuwa akitaja snakes na pia alitaja weapons.
Oh, ni ja weapons.
Ati zenye ziko fashioned against her, she can handle them.
So kumekuwa na hiyo, alafu ni nini ameseti nini, alafu sa kitu ilinibamba ni akaamua kumove on. So after kuamua kumove on akapost juu ya ilikuwa Arsenali. Si raya zilishaina yeye jo. Like raya za Arsenali ya saizi tuna hasira jo.
Ah.
So
Asilete hizo.
alibaki ameandika nini? Kuna kitu aliandika hii imeenda na Manchester City. You guy, raya zilimtolea za ovyo. Alafu ingine kwa Twitter, kwa Twitter alimnyang'anya ile kale kamacho. So vile Aziz kale katik ka verification. So vile linini jo raya zishamtolea, kwa unaweza lipa room pia unaweza lipa hii jo. Raya zicheki na yeye. Ati utalipiaje room na shida kulipa? Yeah, jo.
Awalipe. Yeye kwanza anafaa alipe. Juu asipolipa, ai, ataona siku mrefu. Unajua picha ya haga ikishatokea imetokea you guy.
Yeah.
Hiyo inaga reverse.
So wacha ni quote the last thing alisema. Karma says when it destroys someone's life with lies, take it as a loan, it will come back to you with interest. Unajua raya kaa iya nikisikia hivyo naenda pale naingiza baridi hati na beat. Mi niko like, karma is bullshit, does not exist. Kama ingekuwa ina exist, hizi raya zimekuwa zikiiba taxpayers money, zingekuwa pale niliiba pesa, kwanzia niiba pesa ya Kenya silali. Nikiamka usiku nashtuka tu naona nyoka. Raya zinaibaga pesa ya treasury. Wagonjwa na dedi nitonga Kenyatta hosi, raya zimelala jo. Hakuna stress. Hii kama ni waga kitu ya kujidanganya.
Hakuna.
Hakuna kama inaenda ku happen. Yeah. So story ya mother isha happen. So acha tubonge jo juu ya sex tape. Na tuanze na raya ndogo, raya young. Ushaundaga kati sex tape jo? Ushai amua kufanya ngono kamua?
Funny thing, mtasema ni uongo ama mseme ni beshte yangu ashaimake. Although mabeshte wangu ashaimake. Lakini maybe picha.
Ushaipiga picha
Ama picha nimeziwai you guy.
ukiwa ndani?
Si nikiwa ndani, nikiwa nje.
Yeah. Oh. Pigaje picha ukiwa nje? Uko umejiamini hivyo? Okay.
Nilikuwa nje you guy. Nilikuwa nimepose. Nilikuwa nimepose.
Bila nguo.
Oh. Okay.
Kuna mtu akasimama mahali you guy. Mnaitafuta hii nchi mzima.
Yeah. 'Cause nishaipatiaga say story. 'Cause ka raia unashindwa, Mwafrika ushaitengeneza sex tape? Yes. A couple of sex tapes. Kuna moja nilitengeneza na simu. Unajua? Ile nikiingia na natoka, naingia natoka. So kuna hiyo, alafu kuna ingine jo igayo ukitaka kujua vile ninachoma. Moja jo nishaishoot na that real camera. Just za tape.
Le camcorder. The real camcorder.
Kamkoda. Sijui nani kwa amenipatia hiyo kamkoda, alafu nilikuwa na ka tape.
Maybe domain.
Nikamwambia acha nikaseti jo. Acha twende tuendete jo you guy. So kuna siku randomly tu nishapata tape fulani kwa hao. Na sikuwa najua kaa ile ingine ili destroy, because according to mimi I destroyed the other one. You guy unafikiri ni take chances. Niko like yeah. Alafu after nini? You guy bado nikaikatakata. Niko like yeah, zile shida za ilikuwa yeah.
Unasema tape, tape, tape ya kuroll.
Si ndio?
Ile cassette.
Lakini kale kadogo. Yeah, kale kadogo.
Yeah.
Sinakajua. Yeah. Nilikuwa nayo jo.
You guy jo. Kama ulikuwa na
Nikaamua jo hii. Alafu ilikuwa kabla Omanga, lakini bado nilikuwa like hizi shida za kina Omanga na mkisa kitu istaki. Igae nilikakata jo. So ishai happen, but the funniest thing ile nishaiona, kuna raya isiyo ya kawaida tulikuwa tunafanya nayo kazi Nation Center. Hizi raya siku hizi hata iko Nation. I think hata ilitoka radio, kaskorong. Nilisikia imetoka radio. So hii raya isiyo ya kawaida ilikuwa inanibamba mbaya sana. Okay, haikuwa inanibamba, ilikuwa raya isiyo ya kawaida. Kuna siku moja nishapatanaga hii story tukiwa na Zaka. So kuna siku nishaishi so nimetoka Nation Center, niambia Mwaf, kuja nikubaie kahawa. So tuko tunabonga juu ya biz fulani. So tumebonga juu ya biz, tukabonga juu ya biz.
Alafu tukakunywa kahawa, alafu unajua ile time mshakunywa kahawa saa mnabonga tu.
Mm.
Alafu tukaanza kubonga juu ya madem, kumbe ilikuwa mistake jo. Vile tunaanza kubonga juu ya madem, ile kuna udem jo nilikuwa naye majuzi jo, ikanionyesha simu, ikafanya cha dem amevaa nguo, cha dem iko na kangodha tu, amebaki na kathong bila top, ja dem iko ndani ya the video, yeah, ja
Mm. I'm telling
Mm.
iko ndani ya dem jo, niko like, hey, buda jo.
Hey, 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 hey.
Hapo najua shida ni nini, niko
Hey.
Mm.
naionaga kwa media inakaa serious. Hiyo ni moja zile raya phone ikiibiwa utaiona jo ina release
Eh.
Mm.
statement iko like, as you can see there'll be going to be a reward.
Mm. Mm.
Cause apart from your dem, ilikuwa na madem kibao hivi wale imechapa ikarekod, alafu haiko inatumia raba jo. Kuna raya zinaishi jo kwa nguvu za macho ikikame to health, yani ni raya zinaishi na faith, haiko inatumia kakondiko.
Mm. Mm.
Yeah. So yeah, hiyo raya naikumbukaga. Hiyo simu yake ikiwa ipotea ataitana, cause niko sure tabia kayo haiwezi stop.
Mm.
Alionyesha hivyo jo, ilikuwa madem kadhaa na alikuwa na warekodigi wote jo.
Mm.
Yeah. Kama moja wa madem ni fan wa iko nini, ashajua na bonga juu ya nani. Raya iko ina work Nation Center, ikatoka Nation ikaenda different channel.
Mm. Mm. Mm.
Kuna rekodigia madem wote jo.
Nation Media.
Yeah, iko na Wakigi Nation Media, yeah.
Okay.
Yeah, so yeah.
Kazi yake ilikuwa ku
Ilikuwa raya jo icheki. So you get ushatengeza ka sex tape?
Mi si ati mapenzi yangu, lakini kuna kamoja I think alitengezwa ama nilitishwa. Ilikuwa siku ile nilikuwa kijana barobaro. Unakimbizana na mtoto mbaya sana.
Yeah. So nili happen?
So kuna ka empress kamoja you guy jo. Tushamalizana vizuri kira, sawa, haina noma. Chukua hii punch, nunulia mtoi maziwa, I'll see you when I see you. You guy, hiyo time nilikuwa ndo nimeanza kupiga wera ghetto. So bado mimi ni kijana barobaro mbaya sana.
Yeah.
Piga kitu kaa 2 days nikaona message. Na sikuwa nimesave hata namba yake. Hi, ni aje? Unaendeleaje? Hebu nitumie thao. Nikashindwa huyu ni nani? Si mimi nikalenga keraya. Tena nikaona message ingine. Hi, would you like to see the short film we made together? Unajua time nilikuwa na record kitu comedy. Comedy tu najua ni film. John nikamuuliza what film? Ati me and you in bed. Hey, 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 you guy jo. Nakumbuka hata hiyo time tulikuwa na D, ilikuwa ni morning. Ni 9 tunapiga story kwa radio jo, akili haiko hapo.
Yeah.
Naambia tumalize show mzee. Kujitoa. Sasa hiyo natuma ma messages ya SMS.
Wende.
Wait for me in town. I'm coming.
Unamwambia?
Nilikuwa nishamwambia tukutane tao jo. Nikamwambia I want to see that film. Akasema we made a wonderful film.
Yeah. So mlimitao.
Are you guy hatukumeet jo? Jo kutokea.
Yeah. So hakukuwa na movie.
Ni tishio.
I think ni kama alikuwa ananipima.
'Cause alikuwa na kupima, 'cause back in the days hizo siku simu hazikuwa intelligent. So the only way angetokea ni kikamera hivi.
Ni kikamera ya.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ile pale mkoka zile movie wanga zinashutiwa nini? Inakuanga ni River Road. Zile za kina Ian ka director, kamatako vizuri.
Mm.
Lakini kuna bado ile time niliingia ghetto nikianza tu before hata nipige miezi 3. Kuna raia ilinifuataga tao jo, ikanipiga picha jo. Sitasema hiyo keja because ni keja raya zinajua, ni keja raya zinaenda kutafuta mademu huko jo, niko kwa line jo.
Ulikuwa umeenda Sabina Joy? You guys sema.
You guys is Sabina Joy jo. Sabina Joy. Kuna makeja mob tao you guys.
So ulikuwa umeenda kutafuta nyese?
Tuko na raya tu fulani tuko na work nayo ghetto. Imeniambia jo ni aje jo.
Ukapigwa picha?
Siwezi lala hivyo. Nikaambia pia mimi siwezi lala hivyo. Tufike jiji, nikamwambia tufike jiji jo. You guys jo, hiyo ndo time jo nilikuwa introduced to bloggers. Najua kama hiyo raya inaona, hao ndio walikuwa the first bloggers. You guys ilinipiga picha jo kama nimesimama kwa line jo. Na ikanitumia kwa email. Ilibidi nimembembeleza nikamwambia mzee ya jo, usinimalizie career jo ndio na. Akaniambia Rapcha nimekumulika mbaya mpaka huyo manzi mlikuwa na yeye. Nikamwambia mzee please jo, nakubeg jo. Bahati poa alisikia.
Hakutoa hizo mapi. Hata sijui aliendaga wapi.
You get Buda, this is your chance.
Lakini inakaa raya.
This is your chance. Turushie hiyo video tuweke hapa iko nini.
Nilikuwa na raya moja tulikuwa tunawak nayo hapo. Tulikuwa tunachoma nayo picha mbaya.
So mko mmeenda, mko mnalipa do ngapi?
Hiyo time unajua hiyo raya ndio ilienda ikaji nini. Juu hiyo raya ndio ilikuwa inanipeleka. Hiyo raya ilikuwa na do.
So ndio ilikulipia pia.
Hakuna cha kupelekwa you guy.
Hakunilipia. Alimaliza tu akiwa solo you guy. Lakini alinibaia tei.
You guy na.
Unajua nilikuwa nimechagua dem.
Na so ulikuwa umepanga line.
Alafu akalia sijui ni so 8. Hiyo raya ikasema haina. Namwambia, sasa unajua tena kuru akiona unaomba do umgei points zinarudi chini you guy.
Kwani unajali juu ya points za kura?
You guy.
Si girlfriend.
You guy, acha. Kuro mimi naweza kuwa tu naye pale like, sasa wewe ulikuja Nairobi? You guy, unamkosea heshima hata yuko ulikuja Nairobi kuuza kuma. Na unataka ukikufa watu waseme unaenda mbinguni. Ile time unamwambia hivyo, mwambia sitaki tuangaliane macho, pinduka niendelee. You guy, ukiwa dogi, yani unajikunja hivi. Awewe hera lazima.
You guy dogi na kuro jo si advisable.
You guy, jo.
You guy dogi jo ni ya manzi unajua jo.
Ni expect you guy.
Yeah.
Dogi na kuro jo si advisable you guy.
Unasemaga harufu inakuja.
You guy jo harufu inakuja jo you guy.
So anasema mnafaa kuangalia na macho na kuro. Okay. Kwa sasa shida ni unajua makuro pia wagani wazuri. Kwa jo unaweza kuwa pale jo umekazana jo imekubamba, alafu iko like usikie sisiki ushaingia. Akiuliza kwa ushaingia, ikaja kaneza lala. Hivyo anza kudent. Kamwe tu.
Wanakuanga na za ovyo mbaya. Kwanza wakiona raha yenye inaleta upro.
Eh.
Makuro wajua wapendi upro.
Yeah.
Ati umekuja kuonyesha skills ulitoa kwa Pornhub hapo you guy.
Yeah.
Ai, mtakatisiana mbaya.
Mm.
Kuna
Nasikia kwanza hiyo kondomu unatumia unajua ni ya kuraruka. Maliza haraka. Namwambia nimalize aje haraka madam na nimelipa.
Eh.
Hii condom ni naiamini. Si ni ya serikali nimeiona. Namwambia hapana, hii ni sure.
Eh. Eh.
Kuna raya best yangu imeenda kukata kuro jo.
Mm.
Alafu unajua kuwa steam kubasta nut waga shida. Unakatafuta cause sensitivity ikuangi.
Yeah. Mm.
That's strong.
Mm.
Ati amekaa hapo akaulizwa, ni Matei? Raia imeendelea kama, kwani wewe ni Chronics? Pia anaanza kucheka kwa sababu anashangaa huyu kuro.
Mm.
Amejua anamuitaje Chronics you guy?
Yeah. Kwani here comes danger. Kwani Chronics ndijua?
Sijui unajua ni kama za kazee.
Yeah. Mm.
Kanamuza, we ndio Chronics.
Mm. Oh shit, hiyo ndio na
Unajua nakwambianga wakiona unaendelea sana,
mm.
wanaona una enjoy.
Mm. Mm.
Na kazi yako si kuenjoy hapo. For them si kuenjoy.
So umekuja like uishie.
When you bust a nut haraka uishie.
Punguza stress. Oh, lakini
Wanaona hiyo do umelipa.
Lakini unajua tatu nini tuko tutafaa kubonga juu Ukuro hapo baadaye, basi saizi tuko na ira ende imetupoteza rada. Kwa saizi nataka tubonge juu hizi story tu za sex tape kidogo. So ya kawaida. So nasema hiyo tu time ulikuwa threatened. So after kuwa threatened, kuanzia phone zikuwe intelligent, nataka kutudanganya hujai record.
Nilikuwa threatened you guy.
Kuanzia phone zikuwe intelligent. Hujai amua kujirecord.
You guy, you guy nakuwaga nimeogopa.
Mm.
Nakuwaga nimeingizia.
Kwa nini?
You guy jo kanaweza leak jo. You never know jo.
Mm.
Kanaweza leak jo you guy jo. Mi nionekane pale jo you guy.
Yeah. Mm.
Haga jo imekauka jo. Ziko, kwani Rapcha amekauka magoti? So niko hapo, judge me, don't judge me, take me as I am.
Don't judge me.
Eh, alafu najua you guy nakuwaga bado na zile tabia za sijazoea kujipaka mafuta jo kwa mwili, ni kwa uso tu na mkono you guy.
Don't judge me from my weakest moments. Eh. Mm. Eh.
Zile part VIP.
So unajua huku jo you guy jo ni white jo, inakaa scales.
Eh. Eh.
So part zinaonekana peke yake, bado niko huko hivyo.
Unapanga tu parts zinaonekana. Mm. Yeah. Alafu shainoti kuzima nikumbusha ile joke ya ira sio ya kawaida inaitwa Crazy Kennar. Ulianga ile joke yake moja alikuwa anasema vile raya upaka kila pahali except rasa. Shainotice hujaijipata watu wamechukua tu Vaseline kwa Nipake matako. Hata rasa yako inaweza shtuka iko like, sikia rasa inakuza, unataka kutuuza. Uko na nia gani na sisi je? Hatupakagi rasa.
Ah, zi.
Rasa inabidingi tu isurvive tu.
Ah, rasa lazima isurvive. Juu hata dem akipata umepaka rasa, anakusare.
Kwa nini?
Ah, you guys, unapakaje jo rasa jo?
Si ndio ikuwe moisturize.
Nia ni gani jo? Mademu amezoea haga ngumu jo, you guys jo. Haga jo imekauka kukauka kiraya.
Yeah. Okay, you guys. You know these things more than sisi.
Eh?
So, Ian, in the era of very intelligent phones, ushaiji record now with a very intelligent phone?
Mi sijajirecord.
Okay. But usharekodiwa?
Nishairekodiana.
Oh, usharekod kadem fulani?
Nishairekodiana but mimi sikuwa huko. Nilikuwa na try kuventure kwa porn industry.
Eh.
Yeah.
So ulirekod dude na dem?
Zi walikuwa mademu wawili.
Yeah.
Yeah.
Oh, na hiyo ni stress lakini kusana record kwa umesteady.
Eh? Yeah, ilikuwa.
Uko check hafuna adjust.
Yeah.
Yeah, inafika.
Kama ni wafans wa hii show, niko sure hata saa hiyo asha adjust
Yeah.
Aya, wanajua, wanajua.
sitting position, cause naona ni wase siku hizi wako happily married.
Cause shida ni nini? Ukiwa film director, you guy kanaweza kunukia mpaka ushai steady mpaka ikabidi jo uende uimove uiweke iface juu. Iangalie heaven juu. So when yeah, ni sawa uendelee kushoot.
Ikuangalie.
Yeah. So dem mwenyewe alikuwa married na
Eh? No zi. Ah, saa hii. But saa hii, nasema saa hii.
saizi uko married na huo mwingine pia uko married, both of them.
Eh. Ah, moja yuko married. Ah, moja sijui.
Yeah.
But moja ni
Mmoja yuko married na wamezea.
So hiyo footage ulipeleka
moja kwa socials. Wako nazo. But yeah, wako nazo.
ao wenyewe? Ah, walisha delete sasa. So wewe kukeep copy?
If nikatrace, eh?
Azizi tunauliza tu.
No, see, there are some photos.
Okay, you get porn director.
Ah, hizo nini hiyo era. Hiyo raya yako ilinioneshaga. Nishaziona. Zinakaa poa.
Oh, chief alikuonyeshaga.
Hey, you guys, jo, nilikuwa nimekonda mbaya.
Kambua Ian is the video director.
Ah, hiyo ndiye alikuwa video director. Ilikuwa iko fiti sana you guy.
Okay, you perverts.
Ni tudem tuko sawa you guy.
You perverts.
Aya, pia
Niliziona ni nini una?
subscriber,
Eh, mimi ni subscriber. Si mimi ndo nilikuwa naenda kuwa fan wenyu wa first.
Yeah.
Eh, mimi ndo nilikuwa naenda kuwa fan wao wa first.
Okay. So, but now sasa swali ni kuwe na rumor that sex tape yako inaenda kutoka, alafu umepatiwa 48 hours. What are you going to do in these 48 hours? What's the first thing utafanya? Tutuanze na Ian jo.
Mi nangoja hadi hiyo.
Alafu ajapigiwa na dem, pigiwa tu na raya fulani, ni aje buda. Nakunga ile siku jo ulikuwa unakunja ule dem. Buda jo, tuko nayo. Yeah, so wewe ndio uamue. Either ikuwe Twitter, kwa sababu Twitter hakunaga censorship. Sika, unajua Facebook unaweza pull it down. Facebook watai pull down. Inaitwa Instagram, pull it down. Nini inaitwa AI ya TikTok ni kali design, hata haiwezi last hapo a second. Unajua hivyo? TikTok ita detect hizi ni sehemu nyeti. You guy, Twitter itakaki kujuaje? Twitter si ndio hata kaka kamadha kalianikwa. Ulicheki? Akakuwa kwa platform yote ingine. Kalikuwa tu kwa Twitter.
Omanga? Oh.
So you guy wambwe, you have 48 hours or we leak it or we show people that you're not a true legend.
So she was destroyed twice. Eh?
Yeah, unadu nini? Yeah.
First 2 hours, eh? Ni za kuambia familia yangu.
Yeah.
Because unajua after the 49th hour
Yeah.
itakuwa inawa hit hard.
Yeah.
Nikuambia yenyewe kuna filamu itatokea na msinichukue vibaya. Unajua man is to error.
Eh.
And in that era I was misguided. So ni ile ushaanza unajaribu ku nini, ku prepare for that short moment.
Yeah, yeah.
Lakini sasa social media, that whole week, that whole 24 hours ndakuwa najichocha vile, in my previous life, I've done so many things. I have no regrets. I'm proud of myself. Jo, you guy, unajua hata una do.
Because
Hakuna do. Hakuna do unaweza fanya ati hizo 48 hours ikuwe to my favor.
I've turned a new leaf.
Mi I've turned a new leaf. Najua tu naenda tu kuchoma picha.
Kuze kawaida kabla useme yako, mi naweza kuwa shida yangu. Naweza ona just a small sample. Hizo small sample, nafikiria ati nataka kuona kaa ni real. Nataka kuona vile niliperform kwanza. Wacha tuanze na performance.
Performance.
Alafu tukishatoka kwa performance tunaangalia zile angles deki ilichukuliwa. Unajua, deki yako inaweza chukuliwa na angle nyingine, watu wako like, bado ni mtoto huko. Uko like, sikia huyo msichana aliharibu huyo mtoto. Uko like, ni mimi. Unajua, hautaki kujitetea na hizo za, 'cause raya za Kenya kile nishaijua, ikikam to chali, hizo uenjoyigi weapon uko nayo. That's the first thing I enjoy. So lazima make sure performance ilikuwa. So number one ni performance. Kama niliperform vizuri, alafu weapon inakaa vizuri. Ai. Mimi nikikuwa ati ni raya nimebeba nini? Ati weapon of mass destruction. Mi wenyewe nitakuwa nikwambia, enda, just lick it. Lick it. Yeah, ufanye nitoa nini? You have the video, lick it so that the girls can see me and then lick it. They will lick it. You get, inaweza kuwa na choma mbaya. Yeah, so hiyo ni mimi. You get 48 hours.
48 hours mi naona tu. Unajua title deed ya shamba ni moja, ni kupigia makuzo.
Yeah.
Unajua hizi raya ni worse than raya imekidnap mtoi wako.
Yeah. Na iko na sex tape.
Unajua afadhali raya ikuwe na mtoto umwambie ngoja. Juu sasa sex tape itakuwa haya. Kuna link tumekutumia. Kuna link. Angalia kwanza. Unaambia si nilikuambia ungoje. Awa ya kwanza, ya pili, ya tatu ni kupigia makuzo kuambia kama ka title naweza katumia, ka title deed naweza katumia kidogo. Kuna mambo imetokea. Mambo ya kiutu uzima yenye hatuwezi discuss. But my reputation and the family name is on the line.
Hiyo unamwambia hiyo shamba iko involved kwa hiyo video.
Na wakisema
Inaweza involve hii shamba yenu pia.
nilikuwa na lima nikapatikana.
Nilikuwa na lima, sasa tunahitaji title deed ndio isaidie hii kulima isitokee nini, because unajua hizi raya you guy.
Hakuna jua natoa gani pia. Rapcha. Nilikuwa na lima lakini siwezi taka jembe ionekane. Tunashindwa hii kwani ni jembe gani?
Si mnajua mchagua jembe.
Yeah. Yeah. Oh, so
In this time lazima uko smart you guy. Lazima uko smart kabisa.
Na hii
Wapatie tu ile kitu wanataka. Juu unajua kurelease, Ni noma.
Ai, mi siwezi wadunga.
Alafu sasa gani wasi ireleasiwe kume steady kabisa na umeperform at least umekazana, ama jo you guy kamekataa kuamka jo, alafu hata wepo naionekani uko tu ndani ya ngodha bado, dem ameingiza mkono kwa ngodha iko like kwa nini haiamki? You guy ni gani unaweza taka ireleasiwe? Ile time umeamka raya zikujudge na size, ama ile time tu raya zimekujudge tu na performance. Alikuwa amelala. Ni gani unaweza taka?
You guy unajua, wacha niseme kama kamedoz ni better. Because unaweza ukajitetea mka inakuanga kubwa. Msione hivyo. Unajua nyinyi wa mama hamjui hii maneno. Yangu ni elastic.
You guys zote zinakuwaga elastic, if that's the word. Yeah.
Unajua kama kamedoz unaweza toa statement.
Yeah, yeah.
Unaweza enda utoe statement hata kwa media house. Useme hiyo ilikuwa imetoka, nyoka alikuwa amelala pangoni, lakini niko na exclusive subscription only ya kama imesimama.
Yeah.
Subscribe on my channel kama imesimama. Lakini unajua sasa kama imestand na haiko, unajua raia zitasema sasa hapo haiko.
Saa shida ni dem kali kumvaa ngodha sinakuwa ni nyoka ilikuwa imelala pantini. You guy, Nyoka ilikata kuamka jo.
Eh.
So Ian, gani unaweza prefer?
If I'm single, nataka iwe imeamka. Yani imechizi, you guy.
Yeah.
Eh?
Mekasirika.
Imekasirika. If I'm single.
Yeah.
Lakini if I'm married, naweza taka tu kakue it's weak, it's nini. Juu unajua if you're married, unajua uko na msee mwenye atakuwa na, you know how women are.
Kamelala.
Watakuwa nakukumbusha tu your video.
Yeah.
Watakuwa nawaambia, you know, hata I wasn't in it, sikuwa najifeel.
Yeah, 'cause hiyo ndio.
Wewe si unajua vile mimi nakuanga.
Yeah. Si hata unaweza itoa hiyo, cheki.
Eh.
'Cause ile they dragged me as you can see.
Eh.
Hata sikuwa najua pale niko. Saa shida ni kwa hiyo nini unaulizwa jina yako ni nani? Unasema the whole name. Leo ni siku gani? Unasema the whole name. Alafu unaanza kuuliza kuna mtu kichwa yake mzuri anaweza sema kule yuko kweli? Yeah, so kunaweza kuwa na hiyo.
Eh.
So kumekuwa na hizo threats za sex tapes, eh?
Mm. Mm. Mm.
But pia so far tumeona ndio hata Millie Odhiambo ametokea akasema vile watu wanafaa kufungwa.
Mm. Mm.
Kumekuwa na hiyo rumor mapoliticians wengi wa madha au penda mavijana.
Mm. Mm.
Cheki hata niliuliza nani, niliuliza Flaqo hiyo story. Na Flaqo alikuwa anasema yeye ni ukweli. Najua ashairushiwa nyese hapa na pale.
Mm. Mm.
So lazima niwaulize, according to nyinyi, kudate politician unaona ni rahisi jo after ile kitu imehappen? Because these two failed women reps wametuonyesha jo ni hard. Ule wa kwanza alipatikana na sonko fulani, alafu wa pili amepatikana na raia isiyo ya kawaida. So what is a date politician you, Ian? Na akicheat on you, what would you do?
We are dating with a politician.
Yeah.
If I'm dating a politician, lazima nikuwe, if I'm married to a politician, saa hii lazima ni make sure interest zangu, niko kwa deal zenye hazimuinvolve.
You're married to a politician. Yeah.
Kakinuka, position yake haitafanya ni suffer. Yeah. 'Cause saa hii lazima tu kuwe tu realistic. Eh? You know they are powerful, wako na do, hata mafeminist watasema, oh, sijui mnafanya nini, lakini unajua she can go to a lot of places without your permission.
Yeah.
Si lazima kuambia ati Makarios leo naenda wapi. We kazi yako ni kufuata parliamentary proceedings ama Senate ama ufuate news kama unataka kujua tu mahali na si lazima achukue phone yako.
Yeah.
So they have that freedom, eh? They're not answerable to wasee wengi.
Yeah.
So kama na date, akishaingia tu politics hivi, naanza kutake tu nini, naanza tu cover interest zangu na kutoa toa tu hizo ma love love. Do you know what's going to happen?
Alafu so hiyo imefanya pia nikafikiria juu yake. Ama politician kama CAS anapatiwa kwa security, si ndio?
Of course.
So try kuimagine mjue sasa juu ya politics mmeacha kuishi Kihibrania vile ira inasemaga jo, ama maisha imeacha kuwatendea Kihibrania, mmeenda mkaanza kuishi kwa a good neighborhood, maybe mko karunda runda hivi on taxpayers money, unajua mnaishi kwa keja ya glass, alafu ye ni politician, wewe si politician, alafu mmekosana kwa kitchen, alafu vile mmekosana kwa kitchen, wewe ukuwe ni that lambistic dude ule ujamu, unachukua maybe mwiko unataka kumhepesha, alafu jo raya ya security jo najua ikitokea pale si inaweza kutandika tu risasi na iseme ikuwe na protect the CAS ama,
Ako nayo. Yeah.
Hapo unapigwa risasi vizuri sana.
si ndio? You guy.
Hapo unapigwa risasi vizuri sana you guy.
'Cause her she comes first.
She come.
Nasikia hiyo.
You come later.
'Cause yeye ndio kila kitu.
Yeah.
Yeah. Kama sivyo anza kwa kikutishia you guy.
Ah, ni blunder, ni blunder, ni blunder kabisa.
Ko pale umemthreaten kidogo like mimi ujinga ya nimechoka na magonjwa ya zinaa kwa hii nyumba.
Hiyo ni tabia ngapi sasa Omanga?
You guys utulie.
You guy uko hapo hivyo. Watoto kujeni muone mama yenyu.
Yeah.
Kidogo kidogo umepigiwa na rais, my friend. Hiyo ndio kitu nataka kufanya, my friend.
Yeah.
Kwa bwana rais amenizoea sana. Unajua Orezo peke yake zinaweza toa hiyo security ama kuna mtu mwingine?
Ni urezo tu.
Ama maybe mkuu wa polisi.
You guys ni hard jo. Yaani uko tu pale. Alafu sasa unajua ndio Gava upenda ku clean up vitu, so gava inaweza amua ku clean up.
Mm.
Alafu kamse fulani kakwa ka sacrificial lamb katolewa hapo kwa nini, kamekuwa arrested for doctoring the video.
Mm.
Alafu sasa wewe ka husband umetokea pale, unajua it's real, lakini sasa mko kwa media lazima usmile.
Mm.
Because president alishakupigia.
So,
Saa shida ni ile like sisi just as African men, ukiamba ukiss wife in public inakuwaga tricky kwetu.
eh.
Unajua inakuwaga zile nikionekana na mamangu atasema nini.
Mm.
So I try kumagine jo umetoka kumwona akiwa ndadha jo kwa room, alafu lazima umchape kiss in public to show that everything is okay.
Eh, eh.
Hey, you guys ni hard, ni hard.
Eh, maze, eh.
Hapo ni ngumu.
Yeah. So you guys unaweza date ka politician them powerful kukushinda, na akianza kugawa huko nje.
Ah, mi namdate vizuri sana you guy. Eh. You guy, sasa hapo si unajua hiyo sasa ni consequence lazima ukubali.
Ukidiscover yeye ni Japanese na anaitwa Kanakuma Kanagawa.
Ah, you guys, sasa hapo itabidi tu umekubali. Juu unajua mother as long as ako na do, ah, vile tu yeye anamesema tu sheria tu change.
Kanata.
Anakuambia tu, "I'm going out with the girls," but unajua ni the boys, uko okay.
Mm.
I will stay with the children.
Don't do me like the economy.
Eh.
Don't do me like that. Because unajua wa politician wa mother, vile tu nimekuambia, blunder yao ni wako na bosses.
Mm. Yeah.
So naweza ambia raia kama Gachagua ikupigie.
Mm.
Labda anataka kwenda out na umekataa na kuna raia fulani.
Yeah. Mm.
Unapata simu inaingia, unasikia, "Baby is for you."
Mm.
Au unasikia ni mtoto wa Maumau. Umesema asiende, si ndio? Unamwambia, "Sio hivyo, bwana deputy president. Unataka tukufuge na kaba? Unataka tukufuge mpaka arudi?" Unamwambia, "Hapana, last time mlinifungia kwa store."
Lazima kukumbusha ni mtoto wa Maumau.
Eh, jo ni mtoto wa Maumau you guy. Eh, lazima akukumbushe.
Mm. Yeah. Hapo ni za mtolea zile za ovyo. Unajua Maumau walikuwa watu wa bush. Sa bibi yangu ameamua kumisuse hii bush yake. Hii bush yake inapata hata magonjwa yanajificha. Inapigana vita na magonjwa. Yeah, so alafu shai notice nini, sex tape ikitokea mtu aga motivational speaker.
Mm.
Yeah, you get automatically.
Automatically.
Yeah, inakuwa chikera vile yeye anakuwa anasema tu unaanza like I'm not ashamed.
Automatically.
Mm.
I've lived my life. Yeah. So jua hey, mimi zanionaga vile unaona nikiwa ka atheist.
Yeah. Mm.
Hey, you guys you unaweza badilika. Niko like when God said let there be light, this is not what he meant. Although the darkness flows through my life, I shall be okay. Hey, lakini najua kitu mbaya ni siku hizi pia unaweza accidentally release a sex tape.
Lakini mm.
Cause naweza ambia raia jo, usirecord, usijirecord.
Mm.
Hakuna kitu dangerous ka phone.
Uliacha. Mm.
Cause phone unapataga like internet, ushaifunguaga tu phone yako hivi, ukaenda Instagram ukafinya nini by accident, kwa notice kikamera tayari kishaanza kukumulika, unashindwa jo ni gani hizi.
Mm.
Yeah, so just try kuimagine jo ni hiyo ukome.
Ama ukiswipe up tu kwa hiyo grid ya latest, eh?
Yeah.
Maybe unajua most of the photos zinaanzanga na the first image ili capture.
Mm.
So maybe hiyo tape yako iko na what is it called? Ili record kitile na ulikuwa unataka kutumia mzee, like floor yako you needed some work done, so unajua utaenda tu without knowing.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Utaclick tu kwa kiicon tu fikiria, then you send.
Yeah.
Sometimes pia WhatsApp inakuanga na ujinga ama Google Photos zina create grid, eh?
Mm. Mm. Mm.
Happy memories na ujui on that day pia
Mm. Moja jo ni okay. Ulikuwa ndethe ndethe.
then you decide to share with your family you get.
Mm. So kile nizaambia raya jo, saizi ukitaka kujirekod jo, tafuta zile kamera za kitambo. Uje zile za tape. Kushida ni kabla Ryan get your tape na ita iwatch. Where the last time uliona kitu ya kuwatch nayo tape ni when? Sex tape yako inaweza kuwa a literal sex tape inaweza kuwa na hakuna mtu ataiwatch juko kwa old technology.
Mm. Mm.
Lakini you guys, this new technology, raya jo inaweza ingia tu kwa phone yako. Yeah. Alafu jo uanze hapa, raya anze kuku blackmail.
Mm.
Wacheki. So inakuwa ni serious jo. So kuna hiyo, alafu Pia kawe ni politician jo, make sure raya inaingia na wewe kwa room inameacha simu nje. Pia wakati tuko pamoja unafanya kazi ya serikali, na serikali lazima ikuwe na serikali.
Sahii vijana tumepelekwa training, you guy.
Unajua hizo.
Our mother hataki any mishap. Kwa sure tu boyfriends twingi tumekuwa na very long week.
Yeah, tukifundishwa. Yeah, 'cause ndio sikia jo nasikia jo Millie Odhiambo jo anasema raya jo zifungwe for life jo.
Pigia Kev. Mwambie. Mbona shanga like where is she so scared?
Life unajua hauwezi eka hizo raya life uzipeleke na mamadara. Mamadara wataona ni kama unawadharau. Juu iko hapo, unajua mimi niliua watu 8. Kuna mmoja nilikunywa damu grasi nikaona damu, ukikuwa na damu kama B positive kwa mwezi, hiyo sio damu mzuri.
Eh?
B positive inataka pasta. Mimi
Nataka O negative.
nataka O negative. Hiyo ndio damu ya mwezi. Alafu unaniambia ati ulirekodi Omaga. Inakuwa
Lakini nani hiyo raya inasema nini? Raya inaitwa Sonko.
By the kuna raya,
Ulisikia vile ilisema ule mtu alirelease ile yake ati kwa ati asema ni Photoshop.
Ati Photoshop.
Ile yake akiwa na kale ka women rep. Hiyo si haikagi Photoshop hiyo.
Ulisikia vile alisema? Si Photoshop.
Yeah, yake si Photoshop.
Alisema ile raya iliuma pamba jo.
Eh.
Yeah, jo.
Niliona ameweka picha ya fulani akasema ndo ya TZ, sijui the guy who leaked my nude blah blah blah.
Yeah.
Ya TZ ni sasa huu mother, si ndio?
Ati alipata accident. Eh.
Ya TZ ni ya Omanga. But ile raya ingine atilipataga accident jo.
Ati alipata accident.
Iko pahali pema peponi jo ike.
Ati kama alisema kama is something. Let me tell you. Lakini sasa kitu Mr.
Kama is a bitch.
Death Certificate alinibamba nayo, amengoja ni 6 years. Kusema yake ilikuwaga Photoshop.
Photoshop. Au unajua
Aliweka tu kwa mix, yani riap.
we mwenyewe jiulize, ukitengeneza Photoshop utaweka sura yako ikiwa hivi. Sio Photoshop unaikaga vizuri kabisa, ni clear ile.
Watu watajua ni yeye.
Nacheki. Kwa sasa nani alijitetea yake ni Photoshop jo. Mkisa kitu. Lakini hizi raia misuse jina Photoshop. Konga maini za Photoshop. Lakini unajua Mkisa alichezaga. Alafu ya Mkisa I think like raia zinamheshimu. Alafu yeye unajua pia Baba Nyayo, Baba Moi alikuwa yuko tayari kufanya kazi, ndio. Unajua shida ya jo death certificate ni Baba Moi jo alikuwa Baba Moi alikuwa amedoze jo.
Yeah.
Hakuwa na shughuli. Haja shida Baba Moi ya kidozi ni wagana kamtoi. Hiyo ndio shida ya Baba Moi jo.
Ndio maana hiyo raia ilikuwa inajitetea ni Photoshop.
Yeah, unajua?
Because unajua kama kamedoz lazima waambie raya, nyi sikizeni bwana, hii kitu inakasirikanga. Ni ninyi nyinyi.
Yeah, jo. Yeah, so nachekio design. Alafu hiyo design nitumia jina Baba Moi. Kwa kabila ila inaitwa Kamotho iko inapendaga Moi. So nafikiria maybe yeah.
Baba.
Kaime steady iko inaambia wife hivyo. Wife amepanua alafu kabla ingie namwambia Baba Moi sasa iko mlangoni. Ose.
Nyoosha mkono.
So tukitoka hapo wacha tubonge juu ya hii. Kuna hii clip moja I think ni umse anaitwa nani? Kuna mse fulani Twitter hujitanga Dre Mwangi. So Dre Mwangi alikuwa ameshare hii picha, alikuwa ameshare hii video ya raya fulani, kamjaka fulani kakibonga juu ya sex workers. Story ilinibamba sana vile kalitokea kakozileza sisi kama malaya. Mlichekeaje hiyo clip Ian? Sisi kama malaya.
Ha. As in, nilicheki alifikaje kujua about ni zile vitu alikuwa anaitisha. Hata kutaja tu contraceptives.
Yeah.
Yali nini? Alitaja vifaa za kustimulate you guy.
Yeah.
Alisema hata serikali inafaa tupatie lubricant.
Lubrication.
Lubrication.
Condom.
Because mi shida yangu ni moja. As a man kuna terms na feel ni kama hatufai kutumia. Nacheki like as a man hauwezi tokea useme sisi kama malaya. Nacheki.
Hiyo ni serious you guy.
Yeah. Cause the minute as a man umesema sisi kama malaya, Tunaanza kukuuliza unauza nini?
Mm.
Unauza mbele ama unauza nyuma?
Mm.
Sababu kama unauza mbele tuambie inauzwa wapi, tuende tuuze na wewe.
Mm.
Lakini kama unauza nyuma usikae karibu na mimi.
Mm.
Raia ushai notice. Raia treat nini ka homosexuality ni ka ni contagious. You notice?
Inakuwaga ni ngori.
Yeah.
Siwezi kaa hata kuna siku ingine soga alinipatia kijiko kwa hoteli, nilikataa kula, nikasema nawacha nikule na mkono. Raya zinakuwaga hivyo. Mm.
Raia zitakagi.
Lakini tena kufungilia kwa ngodha, unajua pia raia ziko zinamjudge.
Mm.
Yeah, yeah.
Hii ndio unavaanga wewe. Acha amejungilia kangodha kwa kichwa.
Eh.
Yeah, yeah.
Na wenye wana represent wamevaa mask.
Eh.
So nini kabla tuendelee, ilikuwa nani kuonyesha hiyo video?
Mm.
Mza check.
Ni Dre vile umesema.
Ilikuwa Dre, eh? Oh, okay, yeah.
Dre Mwangi.
So kuna hiyo design but sasa ikafanya tukafikiria, so tukiinsist tu na hii raya. So uko kwa TV tayari umesema sisi kama malaya.
Mm.
Alafu uko na deni ya raya, unajua mnaweza letana juu sana.
Mm. Mtaletana kabisa.
Kwa sehemu nyeti zinakuwa affected na economy kweli. Kazi zinauzwa si zinauzwa tu.
Mm? Zinauzwa. Raia inaweza kuwa unajua once watu wameanza kususpect ati unagawa haga, raia automatically zitaanza, bwana, si unaona hiyo suti yako nayo? Ai, hiyo suti si ni sort moja ameshapata suti.
Yeah.
Naanza kucalculatea kila kitu. So automatically raia zitafikiria uko na do. Mm.
Alafu ukinunua ndae hakuna raha zataka kujua.
Mm.
Jake, unaweza shinda vizuri kabisa. Ulishatokea kwa TV ukasema sisi kama malaya.
Eh.
Vizuri kabisa umeshinda jackpot.
Mm.
Raha zimekuona na ile check. Si ndio?
Eh.
Wasikia tu raha iko like hakuna money laundering.
Eh. Eh.
Pasuliwa matako.
Eh.
Unajua serikali.
Anabomolewa.
Serikali ukipasuliwa matako, unajua serikali haiwezi kubali that pesa yako ni ya kupasuliwa matako.
Mm. Mm.
Ndio wasema ni betting. Yeah.
Eh.
So
Hiyo ni noma because nakumbuka like the first Kenyans hiyo time tulikuwa tunawak na wewe kutokea walikuwa London na walikuwa wasapere wawili wamemariana.
Yeah.
Sikuwa naweza kumbuka hiyo story. Hiyo ndio
Oh yeah.
Yeah, nakumbukaga.
ilikuwa like the first major na ilibaki
Sijui ni Chege or something.
Alikuwa anaitwa
I think ni wazazi wa hizi raya walidie ama walihama.
Walikuwa wanaitwa nani na nani?
Walihama.
Kwa wasapere wawili?
Mm. Wako
Nakumbukaga hiyo
Nakumbuka hata walikuwa
London.
story.
wamevaa suti za white jo.
Mm. So nikikumbuka ile kitu yenye ili because ile kitu ili happen, raya zilikuwa zina hiyo raya ilikuwa imetengeneza nyumba poa sana
By the way,
Yeah.
Ocha, na watu walikuwa wanamheshimu sababu ya hiyo hao, lakini the moment picha ilitokea ati yeye ni gay kule US, UK, raya zilianza kupita kwa hiyo keja mpaka walevi ziko, unaona hiyo nyumba hiyo si ni matako imetegereza, unaona hii nyumba iko hapa, ai nyinyi mnacheza na matako.
Hii ni mwanachama. Unaita wanachama. Eh.
Mm.
You guys unajua nini?
Eh.
Zilikuwa zinaitwa nini?
Mm.
Kwa Charles Gengi na Daniel Chagegeshi.
Mm.
Yes, nakumbuka there was a Chege somewhere. There was a Chege somewhere.
Yeah, jo.
Eh.
Mm.
So zili get married ilikuwa in 2009 jo.
Mm.
Mm.
Hizo ndo raya za kwanza.
Yeah.
Ilikuwa major scandal hiyo time. Hiyo time ilikuwa scandal because tulikuwa tujaona because
Mm.
ilikuwa watu waja come out kusema watu wameoana hiyo kiraya. Unajua wao walikuja kiraya mpaka na pete jo.
Mm.
Watu wakasema kwani imefika hapa tena? Watu wanaenda ng'ambo kupeana matako. Watu walianza kuleta noma because hiyo time maneighbors wale walikuwa wanahojiwa hawakuwa wanajua ati raya gay, wanaondoana wenyewe.
Yeah.
Walikuwa wanajua tu wanaondolewa na
Mm.
Yeah, oh.
raya zote walami wakuja wanaondoa.
Oh, si ati wao wenyewe kwa wenyewe.
Hivyo ndio walikuwa na explain.
Oh, see, state of the art.
Ati
Mm. State of the art, sawa.
Yeah, jo, but atizo raya zili divorce after 2 years.
Eh.
Ah.
Alafu unajua divorce ya machali joni, 'cause at some point lazima nani mwanaume kwa hii nyumba?
Mm.
Mm.
Nani mwanaume kwa hii?
Mm. Ni wewe.
Mnakunjiana ngumi. Ige marriage ige ni hard. Raya imekuwa ikikupasua rasa, sasa inakupasua sura pia na ngumi hiyo ige.
Eh. Eh. Mm.
Hizi raya zile nini jo?
Oh, zile divorce?
Yeah, zile divorce.
Nakumbuka ilikuwa scandal moja bigi sana ile time walioana. Na raya zilikuwa zinakashifu hiyo keja sana.
Yeah.
Keja yao hiyo.
But sana utry kuimagine vile nilikuwa nasema hii raya imesema sisi kama malaya ikiwa na do yako mzafilaje jo.
Mm. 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 Mm.
Yeah, Ian. You've seen this dude come out and just say mimi ni malaya. Na isa iko na do yako, iko na deni imekataa kulipa.
Na unamwambia wewe unafanya uko na kazi hata night shift na unalia njaa.
24 hour economy.
24 hour economy. Na unauza tu hiyo story tu matako unajua ni expensive you guy.
Yeah, jo. Kuzraya ujua kama tako ni expert.
Sijui ni kwa nini raia hufikiriaga matako ni expert. Raia tu yani hata mimi ile time nilikuwa nakata maji.
You guys cause
Raia zilikuwa zinaambiana hivyo kwa bar all the time. Ai, unaniomba bia nini? Uza matako. Wewe unashindwa nauza aje tena matako? Unashindwa nauza aje tena?
Waga ni funny sana. But I think ni juu raya mob zilonunua matako kuwaga mamdosi.
Raia
Usha notice? Like raya maskini mob anaga privilege ya kukame out of the closet. Nacheki na kuwaga ile za ndio nakumbuka kuna time nilikuwa tunabonga na Zack like back in the days, eh? Nilikuwa nasema vile unaweza pata kuna ka African grandfather fulani kameishi life yake yote kwa closet. Najua. Alafu sasa unajua kuna ile level inafikaga unaitwa like now we need to bring your family and you share the last moments before we take you out of life support. So ira inajua life support kitolewa inaenda, hakuna vile ina survive. Sasa je, inaweza kuwa hapo like what's the last thing you want to say? Nilikuwa shoga. Ati what did you say? What did you say? Nitoeni kwa mashini, nitoeni. Ile time Raha imefika kwa mashini, unawapatia one last one. Nilikuwa shoga. Alafu Raha ina dedi jo. Because niko sure hizo generation kuna a lot of people who are in the closet and they never came out. Unajua? Because hizi raia za saizi ziko na
Hata maybe hakuwa anajua ni ushoga.
for sure tu nini mbaya na mimi? Yeah, so kuna hiyo. But saizi nafeel nika umalaya ime evolve, eh?
Yeah.
Saizi lazima watu waende Koinange.
Yeah, imeenda street zote. You guy unajua how ina take courage gani ni kuja hizi sides, cause nikishatoka Koja ninyoroshe River Road, kuna watu pia wanataka nikuje nikiwanyorosha, so it's a struggle.
Yeah.
If it was back in the days hatungekuwa tunafanya weekend update, 'cause ulikuwa unanidungia simu niko mteja.
Yeah.
Alafu najua vile kuro kusimamisha si vile nini mwananchi wa kawaida anaweza kusimamisha.
Okay. Okay, tuambie kama mtu ashasimamishwa na kuro.
For sure.
Wengine wetu tunakaa. Mimi najua mi cheki.
Azi wanakuanga na katenda touch you guy.
Ian.
Nika kifua.
Mimi najua dem. Sikiza.
Wanakushika kifua.
Ian, mi dem akiniona kwa streets anaonanga this is a law abiding citizen. He's God fearing. Unajua, like nini kipita na I look God fearing. So hizi vitu hazinifanyi. Lakini unajua wewe unakaga mtu
Wapi? Moi Avenue.
Oh, Moi Avenue. Hey.
Nauliza hii raya mali anatembea Kimathi sijui wapi.
wewe unakaga mtu wa Kihibrania wewe.
Ah.
Tuambie.
Azi, you guy tembee na wewe.
So ulisimamishwa wapi?
Eh, oh.
Kwanza Rastaman.
Ah.
Ulisimamishwa wapi tuambie wewe?
Oh, si
Haujatembea downtown you guy.
ati
Mimi?
Mm?
nilisimamishwa wapi? Huwa nasimamishwa wapi?
Mm.
Unacheki?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Okay.
You guy hata tukitoka after hii show tutoke na yeye hapa.
After hii show you guy tunafanya live you guy.
Mm.
Tunatoka na wewe tunaenda wapi?
Mm. Mm.
Yeah.
Ah.
Oh, okay. So pia ushasimamishwa?
Hizo stories za ni kawaida.
Mi nishasimamishwa hata nikaambiwa kama hutaki basi uniachie hata ya mtoi.
Ni kawaida.
Nikamwambia nakuachiaje ya mtoi? Pia mi niko na mtoi. Nakuachiaje ya mtoi na niko na mtoi? Eh.
You guy, you have anger issues.
Mm.
River Road.
Ukijipata una argue na malaya katikati ya tao.
Ah, unajua alinibamba mkono you guy.
Yeah. Yeah.
Ni aje? Si bei kali. Nikamshow sijisikii. Jo aka insist. Eh. Hauna hata so mbili? Nikamwambia sina hata so mbili. Hata so. Nikamwambia sina. Ai, si niachie basi hata ya mtoi ya maziwa. Nikaona huyu jo naye amekam too much. Sasa hiyo ni River Road huko chini, alafu kuna raia inapita. Eh, ni aje Rapcha, najaribu kulenga jo. Alafu hiyo raia jo ni businessman hapo.
Alafu anakwambia kuguza ni free.
Na
Kuguza ni free.
Mm.
shida ni raia nikikwambia like, hey, Rapcha nikununulie shot moja. Alafu unajua ukikataa udem anaweza zusha.
Eh.
Yeah.
Eh.
Hutaki watoto wako wakule.
Alafu siku hizi wamejidisguise.
Eh.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu pia makarao wamewazoea.
Yeah.
Lazima uitishe kodi. Vile unasema huwezi kuwa kuro na umesota.
Mm.
But
Karao moja akipita hivi, unajua kuna ile cut huchukua per night.
'Cause me the saddest thing nishaiona, before nisahau hii story, ni vile OnlyFans ilianza. Kuna one of my friends on Facebook, dem fulani alianzishaga jo OnlyFans yake jo. Okay, sa alikuwa na post post ito tutiza. At some point niliona tu alidisappear jo, 'cause Kenya we don't roll like that. That's number one. Alafu number two, OnlyFans ka dem black ni hard hata worldwide, hata US akina nini madem OnlyFans highest demand ni madem walami. Unajua hivyo after madem walami itaenda hizi races zote kabla ifike black, 'cause black inakuaga an acquired taste.
Tuambie, unajua sasa hii ni sekta yako ya.
You guys see, jo, I'm just a research guy, you guy. Alafu miujuanga the plight of the Rastaman na the plight of the black woman, unajua. So yeah, OnlyFans ukiwa dem black, yo dem jo alianzishaga OnlyFans yake, alikuwa anajianika Facebook, afu akadisappear jo, 'cause alinotice she's her only fan, you guy.
Hiyo Kenya hatudai picha.
Yeah.
You guy, kama yenye unaambua ulipe uingie ndio raia zinasema ai. Nimekuambia madam. Nimesha kuambia kama ni kunionjesa. Alafu next time sasa ndio nijue nanunua nini.
Eh.
Raia zinaanza kutoa example mpaka na Bama. Bama tukienda unakatiwa nyama ndio unajua vile iko. Sasa kama unataka nikuwe customer, nionjeshe. Nidunge BJ mami.
Eh. Afisa shida inakuwa ni hii nyama imekauka.
Wanakuambia
Maliza zile na shati na kavest. Hiyo siwezi nunua, sitakudanganya.
Eh, anaweza kugeuzia.
Wewe
siku hizi wanakuambia, siku hizi hata ukuinvite na you touch,
Anaweza kugeuzia mbaya. Yeah.
Usikie.
Yeah, you guy.
Usikie iko sawa?
Guys waiguza je, you guy.
Na.
Alafu guza ukuja ushikie ma microphone hapa, you guy iko ah.
Azi,
Yeah, kwa watu wajuagi, Ian apart from being a podcaster, he's the technical guy. Like every equipment ile inatumika hapa Ian wagamiguza na mkono yake je. From hii microphone to the lights to the camera to the Ian.
Zi, nakwambia okay, I don't roll like that, eh?
No.
Ndio nakwambia vile unasema it has changed. Pia dress code imechange.
Yeah. Oh, ajianiki kabisa. Oh.
Nimekuambia wanajidisguise yani. Nimekuambia kuna yenye jo walikuwa wamerest hapo hivyo kwa, I think ni mchana. I think nilikuwa nimeenda kucheki hizi lights or maybe one of the equipments, eh? So unajua ziko hizo sides. Na ukitoka tu River Road junction ya kwanza, I think ni Latema. If you are from Koja, ukidrop. Kuna msee alikuwa amepark ndae, maybe alikuwa anangoja more family members because I could tell kuna wasee ndani. Sasa unajua walikuwa makura walikuwa wamelean against your car juu ya tint, hawakuwa anacheki ndani.
Yeah. Eh. Oh, ndani yuko ndani.
Kumbe hiyo ndai ilikuwa support system yao. Sasa alitoka nje. Can't you see this is a decent car? Remove your indecency.
Yeah.
Ilikuwa amejaa.
Tukiro tuka ikai.
Bana. Ni kama karibu atoke na hii racket yako ya mosquito you get.
Yeah, you guys.
Alafu unajua kuna raia inaweza kuja hapo.
Walikuwa all over.
Hiyo ni blunder juu kuna raia inaweza kuja hapo. Ianze, hii bonnet inaonekana iko na gufu. Raia inaweza
Yeah. Tumalizane hapa.
Jo, unajua kuna raia jua zinaga aibu jo.
Yeah.
Kama juzi nikienda mtaani nilipata raia inabishana na dem kwa ndae. Imepark ndae and then inabishana na dem. Huyo dem ako, utanipatia pesa. Raia kwa hapo, kwani hiyo nimekupatia ni nini? And then uochika kakaa, unajua inakuwa ni opportunity golden ya majamaa ku make do.
Kwa peacemaker.
Ku make do.
Swali toa gani?
Eh? Asi mawochi wanakuja kama wameanza.
Woche toa gani?
Toa kari hapo, toa kari hapo wewe. Alikuwa leo ndio. Sasa and then anaanza kuraise alarm. Unajua mawochi wanajuanga akiraise alarm atatulizwa na kakitu.
Nado. Oh.
Mnakuja kukulana kwa parking alafu mnaanza kupisha, toa kari hapo. Kwa sababu nimesha kulipa. Unajua ni kama udem alikuwa anataka do mob. Juu dem naye amezusha alafu amefungua window.
Eh.
Nataki story ya kufunga window, amefungua window jo. Alafu anashout, nilipe.
Alafu ilikuwa tu kwa rodi kabisa. Haikuwa hata kwa baa, ilikuwa tu ni kwa rodi mahali kwa giza, hakuna baa.
Yeah, inabidi raya jo ijitetee jo kabisa, yeah. But sasa tukitoka kwa story ya Ukuru, wacha jo tuende kwa stori za pombe.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor.